Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri. Yes, hello our everywhere people. Thank you so much for tuning in to True K TV. You're so much welcome. For our returning subscribers, thank you so much. We love you. And for our new subscribers, we love you too, and you're most welcome. Don't forget to turn that notification bell on so that when you upload any video, you don't miss. So today you've been here the whole day. Director J is not feeling well. That's why mnaona mimi nimekalia kiti yake leo. Naambia kiti nakwanga na nini na starehe fulani jo. Shaikalia. Yeah, so today guys, I've been here with Mr. John the whole day until now it's evening. We're still here. So we are the one who are taking cases today. So in case you had a case today, we attended to you. So and in case you are lucky, you come when the manager is there. But don't worry, because the services are always the same. So today guys, we have tuko na mtu mwenye amepotea sana. Naonanga saa zingine kwa comments, nimemiss this, I've missed, I've missed, I've missed, I've missed, nimemiss, and finally amejileta. Kamacha.
Hiyo nayo ni uongo. Nani mwenye amenimiss?
Wamekumiss wewe, kwa nini umejileta?
Hakuna mwenye ai. Hakuna mtu mwenye amenimiss hizo nazo.
Ay, wamekumiss.
Hmm. Kwani John siku hizo mlimpea job huku?
Kwa nini?
Si mimi ninashangaa habari yako.
Mzuri sana labda wewe.
Eh, naona yenyewe ulipata kazi.
Nini?
Mungu ni mwema.
Nimesikia anasema nyinyi ndio mnaendeleza, je, hayuko. Which means is hii ndio kazi ndio nilikuwa naidiwa online. Si mimi nilikuwa nasikia John akuje kwangu, John akuje wapi, sijui John nini nini. Kumbe finally mwishowe atakudampu hapa kwa je.
Pia hii ni kazi pia.
Pia ni kazi yenyewe, kazi ni kazi.
Kazi.
Ni kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Mm.
Mimi niko poa by the way. Hata mimi nimesema kwani hamjanimiss?
Kwa nini?
Nasema lazima niwapitie, lazima niwapitilie.
Tupe mushenee.
Eh, lazima niwapitie msheneni afya. Si niambianga msheneni afya. Hmm? Ndio niliwachanga msema kama chawe kwa ndani, kama chawe kwa ndani, ni kama polisi zilikuwanga za nyanya zenu. Kila saa kama chawe kwa ndani, kama chawe kwa yaani hamna kazi ya kufanya, kila saa kama chawe kwa ndani, awekwa. Kwani nilikuwa nawekwa ndani juu ya nini?
Mahabusu ndo naweka ndani.
Mwisho niliwekwa ati juu ya huyu. Hmm? Sasa ulifurahia sana juu nilichikwa. Oh, ulifurahia.
Sikufurahia.
Mi by then niko poa, naendelea mzuri. Mtoto wangu anaendelea mzuri. Na jioni habari ya mamako.
Mhm.
Ama nataka kusema pia mama hayuko.
I think anaendelea salama tu kwenye yuko.
Yaani you think eh? Kwa hivyo amuongeangi.
Kwa muda sijaongea naye.
Na mara ngapi unaambiwanga leta mama yako? Kwani mama yako hataki aonekane hapa? Si mlijifanya wajanja sasa sasa ni wakati wenu. Si kwani Bella watu hawakuitishangi mama John ama hawataki kuona familia ya mzae ingine?
Unajua? Sasa, okay, hatuwezi nini, hatuwezi force kitu ifanyike.
Eh? Sasa kitu ifanyike mchai mwambia hata John mwenyewe amemfunika mjamwambia chenye kinaendelea. Ama tena mnangojea kamacha mpaka amlete hapa ndio mwanze kusema kamacha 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 na nitamleta.
Obvious anajua.
Hey, hey, hey.
Kwa karibu kumleta.
Chezeni na mimi. Eh.
Namleta lini nikuwe tayari ndio hiyo siku nikuwe hapa.
Wewe hiyo sikusumbua. Sasa hivi ndio umeniambia nikuje.
Lakini si umenipigia simu kuniuliza kama tuko kwa ofisi.
Eh, nimejua tu huko. Si nimekupigia nikakuuliza mko na mimi kwani mjinga? Mimi nadhania siku hizi napiganga simu nikiwa mbali. Napiganga nikiwa kwa gate na nakeshanga hiyo gate haijafunguliwa. Siwezi kungojea juu najua. Najua mnani blog.
Mhm.
Nakwambia unaniona aje wenye walikuwa mnasema Albana sawa achane na Kamacha, sijui nini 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 nini.
Mwachani.
Na tunawachana tuende wapi? Mbona tuwachane? Yaani maombi ya watu tu ni kuachana. Eh, na yenyewe watu wamepiga maombi. We. Kama kuna maombi yameombewa juu ya Kamacha.
Ni ya kuachana.
Lakini mimi sijaiona dustbin ya maombi lakini ni kama kweli iko. Sasa mimi ninashangaa mbona hatuachani? Hmm? Mbona hatuachani? Nilimwambia Albana sasa nikifukuza venye nilifukuza, rent atalipa tu. Hata saizi ako nyumbani lakini akipata 500 lazima asukume.
Asiku.
Eh? Mbona nisikule? Ama ukiniangalia sasa nakaa njaa.
Hey, umerembeka.
Ai, niko sawa, nimeiva hata niko karibu kuungua.
Valentine ulipelekwa wapi?
Hiyo sasa isikusumbue sweetie, juu hata mimi sijakuuliza kwenye ulipelekwa. Na napenda kufuatilia maisha yangu.
Na bado sasa unajua
Lazima Mnifuatia, lakini raundi niliwaambia mtapata stori za kuongelea, na at least nashukuru Mungu juu naona mshapata stori za kuongelea. Yaani hii kazi yenu tu ni kushinda tu mkitafuta mandoa za watu. Si mshughulike na ndoa zenu, wewe bado ni mtoto mdogo. Sasa shughulike na ndoa yako. Utashinda na zetu utawezana.
Tumeshughulika nazo tukawezana. Sasa ndio maana tunashughulikia zenu.
Na sasa zetu ndio utawezana. Hmm? Mbona unajifanya wife material na hata bado uko bado? Uko bado. Ungekuwa ni watu, mimi hata ninashangaa. Nyinyi hata sijui mnaongeleanga nini. Si mtu, wacha tu nikwambie, eh? Mtu kama nimefika penye nimefika, mimi ndio najua penye nimetoka. Lakini mkianza kujifanya mnajua sana, hakuna kitu mnajua.
Tunajua umetoka mbali, maybe ulitutangulia kufika Nairobi.
Habari ya Mama Gift?
Mama Gift anaendelea poa.
Ndio mzuri.
Mm.
Habari ya madhanilo wake?
Ako salama, hata tumekuwa na yeye juzi hapa.
Si niliwacha kama mnawachikanisha raundi tu Albanas na Mama Gift.
Alibana si alipelekwa nyumbani na mamake.
Halafu kukafika aje? Venye alipe.
Mama Gift anaangalia watoto, si watoto unajua wako shule lazima waangaliwe.
Mama Gift anaangalia watoto.
Mm.
Mungu tu asaidie huyo mama. Juu mimi naona ile plan sasa inachorwa na huyu mama, huyo mama anajifanya madhanilo, huyu ndiye atamaliza huyu mama kabisa.
Kwa nini?
Asipochunga huyu. Sasa kama alikuwa anataka warudiane, mbona tena anapeleka Albanas ushago? Hiyo ndio ilikuwa solution.
Si ndio sasa akae mbali na wewe ndio.
That is not the solution. That is not the solution.
Mm.
Angemwacha tu hapa Nairobi, at least alikuwa anamuona at least hata kwa kamera. Lakini sasa hivi sasa hatamuoni. At least mimi naweza panda gari tukutane Macha tukule lunch na niru. Lakini sasa yeye na vitu kama hawezi make, hata mforce aje. Unajua vitu zina toforce nini, haiwezekani.
Hata maombi.
Sasa mimi na maombi mmeomba. Wewe kuna watu unajua wamejinyima kwa kukula juu ya Albanas na Kamacha. Kuna watu kabisa kabisa wamejinyima kukula. Lakini haki kama kunichukia ndio dawa yenyewe, watu waendelee na dozi.
Mm.
Ikiwezekana hiyo dozi iwe refu kabisa, ikuwe refu kama ya ukimwi.
We.
Hiyo chuki yenye watu wameniwekea. Unajua siwezi furahisha kila mtu. Siwezi furahisha kila mtu kwa hii dunia.
Kweli. Kuna wenye wanakupenda pia.
Ndio nakwambia siwezi furahisha. Hey, kuna wenye wananipenda kwanza nikiwa pale Tasia kwa besi zangu nikiaso, kuna wenye wananipenda. Kama cha tuko wengi, tuko wengi. Wacha tu wenye wanajifunika hapa wakiandika pale tu comment ati ne. Wacha tu nikwambie hizi manyumba kukifunuliwa hizi manyumba, zile vitu kwa mbele utaona ndani ya hizi manyumba. Hey, ndio utajua watu wameficha mabwana za wenyewe hapo ndani. Lakini akifika kwa Kamacha ndio wanajua kuzusha mdomo.
Wana comment.
Ndio wanajua kuzusha mdomo na tu comment sawa tunainanuka. Mana comment na wameficha mabwana za wenyewe. Wewe unajua I wish ungekuwa tu Valentine pale Tasia. Najua nilikuwa nauza ice cream yangu, nilikuwa nasema ice cream ni 50 na mwenye ako na bwana wenyewe nampea ice cream ya that, nampea 50 alafu namuongezea bonus ya mbao. We, wale makapo walikuwa wamepanga laini hapo. Hey, hapo ndio nilijua tu wenyewe watu na kuweka mabwana za watu. Lakini siwezi walaumu. Acha kila mtu akulie penye anataka. Sisi wote tuko kazi.
Nairobi ulikuja kutafuta, si ndio?
Nairobi tulikuja kutafuta. Mimi nawaambianga bidii mpeleke Murang'a, kila mtu bidii yake apeleke ushago yao. Hii ni shamba ya mawe, inaitwanga shamba ya mawe. Alafu we kijana, lada.
Mimi niko tu.
Naona unameremeta.
Asante.
Yenyewe hapa kwa je.
Ni Mungu tu. Ni Mungu.
Ni Mungu. Mimi najua.
Hata pia I hope Albanas pia anameremeta hivyo.
Yenyewe mnakumbukanga Mungu at last. Yenyewe kila mtu tu
Na sisi tunamkumbukanga kila wakati.
huyu Mungu na yeye, huyu Mungu, yaani Mungu tu mnamweka tu hata penye astahili.
Si at last.
Yaani Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Kwa hivyo hata mimi wenye wananilaumu ni Mungu. Mungu pia anasaidianga mwenye amejisaidia. Kwa hivyo mimi watu wakimbia huko wapiga mdomo kama chia chana bwana yenyewe, kama chia nini nini, kama chia simu nimwambia ni wachane, mnajua penye tumetoka.
Hatujui.
Niliwaambia mimi peke yangu ndio naweza amua kuachana na Albanas, lakini hakuna siku Albanas ataniwacha. Na yenye mnasema ati ni madawa, si muendee pia zenu.
Kwani
Ni wangapi huko nje wanalia juu ya ndoa, si waendee hizo madawa penye wanajua penye zinatoka.
na kwa nini usimwachilie arudi kwa familia yake?
Kwani nimemchikilia, kuna penye niliona nimemfunga na kamba.
Si ni wewe unasema ukitaka wachana labda ukitaka.
Ananipenda, ananipenda. Wacha tu, wacha Albanas akae na yule mtu mwenye anapenda. Sawa? Wacha akae na yule mtu anampenda.
Nakupenda na venye alikuwa anakupiga.
Hiyo yote ni upendo. Unajua love ziko tofauti.
Na wewe unampenda?
Hiyo sasa ni swali ama ni suruali unaniuliza?
Maswali uulizie watu Pumwani. Pumwani ndio kuulizwanga maswali za ujinga. Ulishika mimba siku gani? Mwisho wako kuona ilikuwa lini?
We.
Sasa hiyo maswali unaniuliza, unafaa kwenda Pumwani ukaulizie watu huko wanawake wako na mimba. Mimi sina mimba. But very soon, eh?
Napata mingine.
Nishike mimba kwani lazima, kwani mimi niko hapa kuzalia, kwani umesikia kuna soko ya watoto? Na hata nikizaa mimi niko na uwezo ya kulea. Hata nikizaa wangapi?
Na so far sasa uko na wangapi?
Na hiyo usisumbuliwe, wewe acha kuwashwa na pilipili yenye hujaijua.
Najua si Zawadi peke yake.
Wewe usisumbue, usiwashwe na pilipili yenye. Hata nikiwa na 10, nikiwa na wangapi, nikiwa na wangapi. Hiyo sikuwashe. Kwani lazima mimi nikuwe na mtoto mmoja?
Hebu Kamacha nikuulize. Uko na miaka ngapi ama unipatie age range yako?
Ai, miaka nayo, miaka mimi unajua, wacha tu nikwambie, age is just a number. Mimi vizuri kwa wale wananisimamisha kunitongoza, hakuna mtu mwenye ashaniuliza ati uko na miaka ngapi. Mtu anakujaga tu straight to the point, nakupenda. Mimi sijui kama kuna mwanaume ashaikuja hivi akaniuliza, Kamacha, uko na miaka ngapi? Kwanza nimwambie miaka ndiye aniambie ananipenda. Mwanaume anakujaga tu straight akikwambia anakutaka, oh, like, miaka hiyo hata sijaijua kama mtu anauliziwanga miaka. So mapenzi sioni kama inaangalianga miaka.
Sahi.
Na mimi si mtoto by the way. Na nashukuru Mungu juu mimi si wa rika yenu, lakini
Umefika third floor.
hey, wewe mimi nimekomaa.
Fourth. Kwa fourth floor.
Mimi nimekomaa. I'm 38 years na bado nawachika.
Kwa 38.
38 na bado nawachika.
Yeah. Na umejiweka vizuri.
Na bado nawachika. Kwa hivyo wenye mnakaa hapa mnababaishwa na miaka ya Kamacha, mnataka kujua kabia chako na miaka ngapi? I'm 38.
We. Na 38 hizi kwa mtoto mmoja mdogo.
Na wewe ndio pia ile siku unataka kujua niko na watoto wangapi, niko na nini, pia utaniuliza. Sasa sijakuja juu na ile juu, si mnajifanya mnajua kutafuta mshene. Mbona mjai niita mniulize hivi na hivi hivi na hivi.
Aya, nikuulize ile siku mother in law alikuwa anasema kuna watoto umeacha ushago.
Hata mtoto wangu hayuko mbali by the way. Mimi niko na msichana pia mkubwa sana, ako pale Cooperative University pia.
Kuna mtoto wako university?
Yeah, Cooperative University. Na ukitaka hata picha yake naweza kuonyesha sasa kwa simu yangu.
Hebu tuone.
My sister ako Nairobi University. Msichana wangu ako pale Karen Cooperative University. Yeah.
Hiyo ndo first born.
Huyu ndio first born yangu.
Hebu tumuone.
Anaitwa Angel, anaitwa Angel. So mkikaa hapa mfuatiliange mambo pole pole. Mimi niliambia mimi mwenyewe ndio naweza kuelezea who I am. Kuliko nyinyi mkijifanya ati mnanijua zaidi. Hakuna kitu mnanijua. Hakuna kitu mnanijua. Lakini mimi naweza wajua zaidi. Mimi niko na msichana mkubwa sana. Tena mrembo.
Anaenda which year?
Msichana wangu alijoin last year mwezi wa 9. Mtoto wangu alijoin mwezi wa 9. Na usiniulize anasomea nini, mimi sitaki kunirogea mtoto.
Hey.
Sitaki kunirogea mtoto.
Ah, Kamacha anaweza kurogea mtoto surely.
Sitaki kunirogea mtoto. Sasa hata mkikaanga hapa mnaongea Kamacha, Kamacha, mtoto wangu anaangalianga tu anawashangaa sasa hawa nao. Si wachane na mama yangu.
Sasa hata mtoto wako anajua hii story?
Kwa nini? Kwani yeye hawezi ona mtandao? Sasa anaonanga. Sasa anaonanga. Kwani mimi niliambia mimi sinangi aibu. As long as mtoto wangu anajua hapo ndiye anapata school fees. Mtoto wangu anajua tu hawezi pata aitisha kitu akakosa.
Why?
Mtoto wangu hajai uomba kitu akakosa.
Sasa anaishingi maisha gani huko shule na obvious wanafunzi wenzake si.
Ati anaishingi maisha gani? Wewe unaishingi maisha gani?
Mimi nauliza kwa sababu wanafunzi wenzake.
Nilikwambia kitu mpya kwa hii dunia ni Yesu akuje. Hiyo ndio kitu itakustua. Hiyo ndio kitu na sioni Yesu akirudi kwa hii dunia. Mtamngoja sana. Wale mnangoja Yesu arudi kwa hii dunia na wahurumia sana. Ati Yesu arudi, mnangoja arudi. Pia unamngoja arudi. Arudi pale penye ambaye ametemewa mate akapigwa akafanywa vituko zote.
Nangojea Yesu. Atarudi kuchukua wale wazuri.
Sasa hata kama atarudi, atasimama huko kwa hewa, aanze kusema kujeni na mimi ndio nitakuwa mmoja wao.
Maandiko inasema atarudi.
Sasa unajua mnanijudge nikiwa mbaya. Lakini mnanijaji. Hiyo masaa atakuwa anatuita kujeni wale wangu.
Ai, Kamacha nikikutana na wewe tukienda mbinguni narudi.
Kama ja. Itabidi tu arudi mama juu yenyewe hujafikia. Kurudi nayo yenyewe utarudi tu juu hujafikia. Lakini sisi lazima tukanyage pale.
Lazima uone ufalme wa mbinguni.
Si ndio lazima nione, mbona nisiuone?
Utakuwa kwa mstari wa kwanza akiwa na Albanas.
Mbona nisiuone?
Si ndio watakuwa wanaitwa hapo wako.
Na Shem.
Ati nifanye nini?
Mstari wa mbele na Albanas nyuma.
Na Shem.
Wacha tu nikwambie, mimi sio wa kwanza. Mimi nawaambiaga tu kila wakati. Mimi sio wa kwanza kuoleka kama mwanamke wa pili, sawa?
Ukweli hatukatai.
Na mimi sio wa kwanza kukua kama nina date mwanaume zaidi ya mmoja, sawa? Niliwaambiaga hizi vitu zote ni revision, tunarudia tu. Hizi ni vitu zilikuweko. Huh? Kwani Abraham alikuwa na wanawake wangapi? Mnashinda hapa mkitishia tishia Rubana, si mpigie mdomo.
Alikuwa ameoa mmoja lakini huyu mwingine si alikuwa wa
Oh, mwisho bado unajua kulikuwa na mwingine. At least answer umeshajibu. Answer umeshajibu. Hakuna haja nibafurahishe katika macha mimi ni msichana, katika macha tu mimi ni msichana wapi? Mimi najikubali venye niko. Na hata naambianga mimi ni mzee. Yes, of course. Mimi si wa rika yenu. Mimi si wa rika yenu.
Tunakubali, tunakubali.
mimi hata mimi nimekubali.
Mimi ni wa 1987.
Hmm?
Piga hii
Unajua?
Na sasa kama msichana wako umesema huwa anakuwatch.
hesabu ujue ni miaka ngapi? Msichana wangu, mbona asiniwatch?
Eh. Kama anakuangalianga, kama last time ile video ilikuanga ya nini ya DNA. Mtoto alipopatikana si wa Albanas na si wa Shem. Unafikiria aliichukulia aje?
Unajua wanadhania mimi ni mangi kama wewe ama mimi ni mangi kama ule mama yako.
Okay.
Mimi sio mangi kama ule mama yako mwenye hajielewi.
Thank you.
Kwa hivyo mtoto wangu, mimi siwezi ficha mtoto wangu chochote. Wewe usidhania ati mama venye mama yako alikuwa amekuficha mambo mingi hivyo ndio naweza ficha mtoto wangu. Mimi nimezaa watoto wangu mahali pamoja. Kwani mimi ni mjinga kwenda nikifurahisha kila mwanaume ati nenda nikizalishwa na kila mwanaume? Kwani mimi ni mjinga?
So pia huyo first born wa Albanas.
Mtoto wangu wao waliona zawadi akiwa Albanas.
Oh. Kumbe hakuanga wa Albanas.
Mimi uko na kierere kama bibi ya chief.
Kumbe hakuwa unajua watu wako na watu wako na mabwana wako na choo lazima tukuwe na kierere. So hapo kwa chief unajua mwenye nini ni chief, so lazima nikuwe na hiyo.
Mtoto wangu, mimi nimekwambia mtoto wangu ako pale Cooperative University na anaitwanga Angel Betty Njoki. Sasa hapo jijazie, mimi watoto wangu ni kabila moja.
So watu mko na watoto Cooperative University.
Njoki Kikuyu.
Hey. Ako tu hapo. Na nimemkodishia nyumba pale Gataka.
Smart sana.
Lazima mtoto wangu naye lazima aishi mahali pazuri. We. Mtoto wangu naye the first priority. Lazima aishi mahali pazuri. Hiyo nayo ni lazima.
Hiyo ndo girl, uko na girl mwingine?
Sina mtoto mwingine, niko na watoto wawili. Hakuna haja nibafurahishe, ati niwadanganye, niwapeleke. Mimi niwaambianga, mimi tu mwenyewe ndio naweza sema ukweli wangu. Albani samekaanga tu hapa. Sana juanga na kuanga na mtoto. Ushaisikia akitaja niko na mtoto mwingine? Ushaisikia akitaja? Alafu hata huyu Masi mwenye anapiganga mdomo, mwenye anapiga alikuwa anawaleteanga hapa anaifanya anajua kuleta mshene. Saa kuja saa wape mshene. Nimwambia atanyamaza na kwenye atanyamazia mtajua.
Na alinyamaza by the way na aliye
Wacha akanyamaze. Wacha akanyamaza afanye kazi ya kufua nguo.
alimnyamazisha.
Sio ati nilimnyamazisha. Sina uwezo wa kunyamazisha binadamu. Mungu peke yake ndiye anaweza mnyamazisha. Alijifanya anajua sana. Ako bado. Mshene gani sasa unataka kujua? Unajua mnatafutanga mshene.
Ebu mzee alienda wapi? Kwa sababu pia mzee alipotea yeye.
Mzee ni Kibaki alikufanga. Unauliza mzee mgani?
Unajua naulizia mzee mgani?
Mzee mgani?
Baba Albanas.
Oh, my father-in-law.
Yes.
My father-in-law.
Your lovely father-in-law.
My father-in-law ako tu. So ambiwa najua ni baba yako ako wapi?
Jua na hatajui.
Mimi sijui.
Hey, yenyewe kweli mtu anaweza kukataa mpaka hata familia yenye imemlea. Hey. We. Acha tu mimi nikwambie. Hizi baraka tunazitafutanga, lakini hata kama mtu sio mzazi wako na amekulea akakufikisha penye umefika, mpe tu heshima yake kidogo tu. Hujui penye yako sahi. Ako kule Mombasani, ako kule Mombasani.
Alirudi nyumbani.
Ako kule kwa nini? Wacha tu nikwambie. Kama anatunzwa vizuri huko mbona asikae? Kama bibi yake mkubwa kazi yake ni kushinda akitafuta makesi, kutafuta mali. Wanaume hawatakangi stress, kitu ya kwanza. Wanaume hawatakangi stress. Wanaume ni wa kubembelezwa kama watoto, kitu ya kwanza. So kama mama Albanas kazi yake kila saa ni kushinda akikimbia juu ya makesi ya makesi. Huyu mbaba ukimwona saizi ni mtu anastahili kupewa stress. Wamemfanya mpaka hata amekonda ameisha. Na wakati alikuwanga na pesa yake mingi. Huyu mama alikuwanga mzuri wa kukula hiyo pesa, lakini saa hizi so wacha akae penye anapata amani.
Hapo penye anapata amani yako.
Sasa Mombasa ako kwake ama ako
Si ndio sako kwake, kwani si Mombasa amejenga? Si Mombasa amejenga, kwani angekuwa anakaa wapi? So wenye anamtaka wamtafute Mombasa, lakini pia mkimtaka naweza waitia.
kwa mke mdogo?
Eh. Kwani mnataka kusema na si mnajua anakuwa na bibi mwingine? Si niliwaambia ako na bibi mwingine na nikaambia John ni wa kwa hiyo nyumba. Sasa hizi alijitoa huko. Lakini ni sawa tu.
We, Kamacha.
Hata kama hakuwa na wazazi lakini hao ndio wamemlea.
So ni sawa tukatai ni wazazi walezi.
Sasa hata sister zake amuongeangi masista zake hao wadogo.
Jua wanaendelea aje? Seems you know everything.
Wako poa, wako poa, hata nafikiria kwenda kuwatembelea. Kama ataenda kuwatembelea, nitatafuta siku niende niwatembelee. Easter nitakula na wao. Easter lazima nikule na wao.
Sawa, ukifika wasalimie.
Mimi najua mnaongeanga, acha kujifanya hapa mbele ya kamera sasa. Ndio mimi niko sure itakuwaje kama muongeleshi.
Tuongee.
Na kwani hauna sauti?
Sauti niko nayo.
Oh. Lakini juu hutaki tuguza hapo kwa hiyo familia.
Kwani kuna kipya
Wako. Baba ya Albanas ako na ako saizi ako Mombasa.
amenona.
Ako Mombasa anakula jaba, anakula jaba. Sasa yako. Sasa anapiga party after party. Sasa nikwambie, nimechia kuambia Bella, wanaume watakangi stress by the way. Baba Albanas mmempea stress za kutosha kwa hiyo ofisi yenu.
Zingine ni za kujiletea, si za kuletewa.
Kujiletea gani? Alijiletea story gani? Kwani mwanaume ni lazima akae na mwanamke mmoja?
Unaona? Sijasema ni lazima, lakini hata tuseme maybe ni culture ya kwao, eh?
Na sasa basi kama mmeshajua wako hivyo, sasa mbona mnashinda mkinilaumu ati Kamacha amechukua Albanas amechukua?
Ni sawa, lakini angekuja hata aseme kitambo, aambie Mama Albanas, amuelezee.
Namwambia mwambie nini mkuu, lakini mama Albanas alikuwa anakosa kwake.
Kitu inaleta stress.
Unajua shida ya wanawake, shida ya wanawake tu nikwambie. Mwanamke kama umeambiwa kaa hapa, Kila kitu yenye unataka unapewa, eh? Uletei mwingine shida. Hivyo ndio nilikuwa na Mama Gift. Mimi nimekaa kwangu. Mimi si ati simjui. Ninajua hako. Ninajua paka kwake, lakini hapo hii niona kwake nikienda kufanya nini? Kumvuruga. Lakini nyinyi na vierere zenu, nyinyi ndio mmeletea huyu mama stress zo. Sasa hivi mmemfanya hata biashara zake zote alifunga.
Unajua kwa nini ni kushtuka?
Sasa hata hawezi toka auza ice. Juu sasa anaogopa juu mmeshamuanika kila pale. Na mimi hapo ndio nachukulianga advantage kama Kamacha. Lazima nitoke nibebe mizigo yangu niende nifanye kazi zangu. Mimi kama niko na biashara zingine sasa atanisemanga hizo zikae, wacha zikae na wafanya kazi. Lakini mimi lazima nibebe haya hisi ndio mjue vizuri mimi sinangi aibu na siwezi kosa kutafuta pesa yangu ati kwa sababu ati nionekana kwa internet nini nini nini. Hiyo ni shauri yenu mwenye ameniona so. Ni kitu gani ataniongezea the end of the day ataniletea unga kwangu. Mimi mwenyewe ndio nitajiwekea unga kwa sahani nikule. So hiyo haiwezi nistua. Mimi hata mnianike hata mfanye nini, wacha hata hivyo. Hii ni kitu kidogo sana. Kitu kidogo sana. Watu wamefanya mangapi? Lakini sasa unasikia tu kwa mtandao Kamacha Kamacha. So what?
Ehe, na sasa umeacha Zawadi na nani?
Zawadi. Zawadi hakuna mwenye anamwangalianga.
Ule ule ama mwingine?
Siwezi kosa mtu wa kuniangalia mtoto wangu. Mtoto wangu na yeye siwezi kosa mtu wa kuniangalia, wa kuniangalilia mtoto. Na hakuna maid mwenye hawezi angalia mtoto kama Zawadi. Mtoto.
Zawadi hata mimi nilimshika nikaona ni mzuri. Hiyo ni innocent. Hiyo ni mtu innocent.
Asumbuangi.
Mimi siwezi mlaumu.
Huyu mtoto asumbuangi.
Zawadi.
Na Shem naye ulimpeleka wapi?
Mimi hata Shem. So muulize, so ulize kina Bella. Si hapa ndiye alikuwa ameleta makesi zake za mwisho.
Mimi mara ya mwisho najua kuwaona ni ile siku.
Sasa alikuwa hapa kama ameleta makesi. Kwani wewe kuona alikuwa ameleta makesi zake hapa, hati amekuja kwa Je kumwambia sijui kama ati amenyang'anya gari sijui nini. Hiyo gari alikuwa amenunua na pesa yake. Anajua bei ya gari. Kama gari ilikuwa yake, gari ni yake na logbook imeandika majina zangu. Hasa juu anajuanga hapa ndio watu wanakimbilianga usaidizi, anakuja kulilia wa Kenya. Anawalilia wamsaidie na nini? Sasa alijifanya anajua, nilimwambia mapema wewe, hii mambo ya Dendenyo unafuatilia, Kaa kwa kazi yako. Akajifanya anajua. Najua tu na wewe. Sawa, so umejifanya unajua? Utajua.
Kamuonyesha.
Sasa mwisho alikimbilia je alimpea kazi? Je, alimpea kazi? Si watu waende ushago wakalime kama Nairobi imewashinda. Warudi ushago kalime, sasa kwanza kuna maemba, enda lete maemba auze.
Lakini sasa Shem alikuwa amekukosea nini ndio mnyang'anye gari?
Alikuwa amenikosea nini? Kwani ilikuwa ni lazima kae na gari yangu, ilikuwa yake. Mimi niko na uko na Shem. Mimi hatuna uko na Shem. Shem ni Mkamba.
Sasa gari
Mimi ni Mnyankole. Kuna tofauti kubwa tena sana. Angekuwa mtu kama Masai ama Kikuyu, lakini sana sana Masai. Hiyo ndio kabila at least naweza sema ningemhurumia juu kulingana na tribe yangu kutoka Uganda, mimi ni Mnyankole na sisi ni wafugaji. At least ningesema naweza match na Masai kidogo juu sisi wote tunachunga ng'ombe.
Ng'ombe.
Lakini sasa mtu kama huyu anadilu na maembe, anadilu na mdhokoi, yeye inanihusu na